Na mgomo wa wauguzi ambao ulikamilika siku ya jana na pia siku ya tatu katika mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma hapa nchini. Ni masuala ambayo tunafuatilia vile vile, tunasubiri taarifa ama tuna angazia taarifa ambayo itakuwa inatolewa na kinara wa NASA ama NRM Raila Odinga akitoa taarifa kuhusiana na uzinduzi rasmi wa NRM ama National hii aliita kwamba ni vuguvugu la mageuzi hapa nchini ambalo atakuwa analizindua rasmi siku ya leo, mtazamaji. Kwa hivyo basi ni taarifa ambayo tunafuatilia na tutakuwa tunakupa kikamilifu wakati atakapoanza kuzungumza, lakini kwa sasa ningependa nikupeleke kule katika maeneo ya Garissa, kaunti ya Garissa, ambako mwenzangu Hamza Yusuf yuko kule akiangazia masuala ya afya katika kaunti hiyo. Labda Hamza, hujambo na hali ikoje katika kaunti ya Garissa? Manake katika hospitali kadhaa hapa nchini, katika masuala ambayo tumeweza kutupa jicho, tumeona kuwa hali tayari imeanza kurudi katika hali ya kawaida.
Naam, asante sana mwenzangu Wambua na kupata vizuri sana. Bila shaka tunawajia moja kwa moja kutoka hospitali kuu ya Garissa. Unavyoona sekta ya elimu sasa inaanza kupata sura mpya baada ya mgomo wa wauguzi takriban miezi 5, na unavyoona nyumangu ni wakazi wa eneo hili ya kaunti ya Garissa. Bila shaka wapo kwenye foleni kutaka kupata huduma hii muhimu baada ya kukosa kwa muda. Kuna vifo kadhaa vimeweza kutokea katika eneo la kaskazini mashariki. Hiyo juzi nimeweza kuzuru eneo la Modika, nimepatana na mama mmoja ambaye anaishi kichakani peke yake na ameweza kuvuja damu nyingi, kisha mtoto ameweza kufariki ama ameweza kukufa. Taarifa ambayo inauma sana wakati huu ambapo unavyoona taifa linaelekea katika heka heka ya kisiasa, na inaonekana ni mambo ambayo yameweza kusahaulika kwa muda mwingi. Taarifa hiyo tunazidi kuandaa na tuwaletee taarifa zetu za majira ya saa 1 na pia saa 3. Lakini kwanza nataka nizungumze na daktari ambaye ni msimamizi wa hospitali kuu ya Garissa ambaye anajulikana kama Mr. Deko. Labda Sala, tafadhali njoo tuambie hali ya hospitali iko vipi?
Okay, thank you very much, Hamza. As you are seeing now, this place was not really as it's now. And things have started. The nurses' strike has been called off officially by the county, by the national government through the head of government, that is the chairman, and the nurses. And it's a good relief. We are saying thank you very much to all stakeholders. And as you can see now, we have now service has restarted. And yeah, although now a good number of our nurses have reported back for duties, and now we can assure Kenyans that we'll be providing quality services going onward.
Labda tueleze, kuna vifo ambao tumeweza kuambiwa vimeweza kutokea wakati wa huduma, wakati hakukuwa na huduma. Labda umefika watu wangapi na ni akina nani, labda ni akina mama, akina watoto?
For sure, in regards to death, we can't really say that death related to the nurses' strike, but at one point, because of number of facilities at the rural level, facilities, health centers closed, we expect a lot of death. But for sure, here at Garissa County Referral Hospital, we have been providing only emergency services. Only emergency services. We have not been providing inpatient services. The outpatient services is not as like this. But I can't exactly give you total number of deaths related to the nurses' strike, but there has been death.
Na mtueleze labda mgomo sasa umesitishwa, umeisha hapo jana. Ni madaktari wangapi ama wauguzi wangapi wameweza kufika kwa sasa?
Wauguzi wote hawajarudi bado kwa sababu walikuwa wanatoka Kenya mzima. So at one point they were coming from different parts of Kenya. The deal was just done yesterday evening about 5 p.m. So we had a discussion at the county level.
And those wale walikuwa hapo karibu Garissa wote wamerudi kazi, lakini those who are coming from outside Garissa, that is other parts of Kenya, then we are those coming out of Kenya, we have given them at least over the weekend. By Monday, all nurses are supposed to be on duty at Garissa County Referral Hospital. But again, those who are from Garissa County, already they have reported and services are resumed.
Asante sana. Huyo ni daktari. Asante sana daktari kwa muda wako, tumeshukuru sana. Wacha tuzungumze na baadhi ya watu ambao wamefika katika hospitali. Mama, labda jina lako na utueleze umefika lini hospitali?
Mimi naitwa Sada Abdullahi, nimekuja saa 2 hapa, tumemaliziwa huduma. Nashukuru sana, tulikuwa tunahangaika kwenda kutafuta hospitali zingine, sasa tunapata dawa nzuri, tunashukuru.
Labda ulikuwa mgonjwa umekosa mahali ya kwenda hapo mbeleni ama ilikuwa vipi?
Nilikosa mara nyingi, nilikuwa nikikuja hapa nakuta hakuna huduma. Nina wajukuu wangu hao wote wanauma, wengine wanauma macho, wengine malaria, tulikosa dawa. Kwa sasa tunashukuru, asanteni sana.
Wacha tuzungumze na mwanadada hapa. Dada, labda unaitwa nani na utueleze unasikia vipi huduma katika hospitali ya Garissa kwa sasa?
Mi naitwa Shukri Hussein, na huduma saizi imekuwa nzuri, sababu zamani kama siku ile kulikuwa na strike, tukikuja hapa kulikuwa hakuna watu wengi, lakini saizi alhamdulillah leo tumewaleta watoto wamehudumiwa, lakini ingawa hatujapata dawa, lakini alhamdulillah hawa ni watoto wangu na huyu ni mamangu.
Asante sana. Wacha tuzungumze na mtu wa mwisho hapa. Labda dada, unaitwa nani na huduma unaona vipi, imeanza vizuri ama bado mnahitaji mengi?
Okay, mi naitwa Eunice, mi ni mkazi wa Garissa. Tangu madaktari nurses wagome tumekuwa na shida, lakini hapa katika hospitali ya Garissa at least tunahudumiwa. Ukikuja hapa unapata at least matibabu, si mbaya. Asante.
Asante sana. Ni baadhi ya sauti katika hospitali ya Garissa ama Garissa Referral Hospital. Ni Wambua naweza thibitisha sasa, bila shaka huduma katika hospitali kuu ya Garissa imeanza rasmi na wanafurahia serikali kufanya mazungumzo na wauguzi na kusitisha hali nzima ambayo imeweza kukatiza hali ya afya katika maeneo haya. Wambua.
Naam, shukran sana Hamza Yusuf kutuletea hali kamili kunradhi, kutoka kaunti ya Garissa kuhusiana na huu mgomo wa wauguzi. Mara kwanza nilifikiri pia wewe ni umekuwa muuguzi kutokana na mavazi yako, lakini ni asante sana.